Sasa ni kama Israel wanaamini njia pekee ya kupata kisasi kutoka kwa maadui zao ni kuua viongozi wa hivi vikundi au serikali ya maadui zao. Sasa hii ni strategy ambayo tumeona imewaletea faida kubwa sana. Angalia, huyu ni Nasrallah, alikuwa kiongozi wa Hezbollah. Hili ni jeshi kubwa kweli duniani la watu ambao hawako serikalini lakini wamebeba silaha, na ilikuwa ni kitisho kikubwa sana kwa Israeli. Lakini baada ya Israeli kumuua Hassan Nasrallah, huyu alikuwa ni kiongozi wao, nguvu ya Hezbollah ilipungua sana hadi imefikia kiwango serikali ya Lebanon imeanza kuwanyang'anya silaha hawa wapiganaji wa Hezbollah, sababu kiongozi wao aliyekuwa anawapa nguvu hayupo tena, ameuliwa na Israeli. Hivi karibuni kwenye shambulio la Israeli dhidi ya Iran, tuliona Israeli ilifanikiwa kuua majenerali wengi kweli wa Iran. Matokeo yake hatukuona yale majibu ambayo tulikuwa tunategemea. Wengi tulikuwa tunaamini kwamba Israeli ikianza kuishambulia Iran tu tunaweza tukaona makombora karibia 1000 ballistic yakidondoka kwenye ardhi ya Israeli, lakini mwisho wa siku tuliona ni makombora machache sana. Hii ni kwa sababu Israeli waliweza kuwawahi hao majenerali na kuwaua mapema, majenerali ambao walikuwa wanatakiwa kutoa command au kuamrisha hizi silaha zianze kutumika dhidi ya Israeli. Tuje kwa Wahouthi wa Yemen. Kwa muda mrefu wamekuwa wakipigana na serikali ya Yemen ikisaidiwa na Saudi Arabia kufanya mashambulizi ya kutokea angani, lakini hatukuwahi kusikia hata siku moja kiongozi wa Wahouthi kauliwa. Lakini juzi kati Israeli ilifanikiwa kumuua, sio kumuua, kuwaua viongozi wa Wahouthi ambao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya mkutano, na hapo ndipo Israeli wakafanya mashambulizi kwenye hiyo sehemu kutokea angani. Sasa hii inaonyesha jinsi gani intelijensia ya Israeli ilivyo iko vizuri. Sasa tarehe 8 mwezi huu wa Septemba, shambulizi lilitokea ndani ya Israeli. Mtu mmoja alifyatua marisasi kwenye basi na matokeo yake watu 6 wa Israeli wakafa, na Hamas wakasema wao ndo wamehusika kwenye hili shambulio. Sasa Israeli ikiwa inataka njia ya kulipiza kisasi, lakini tatizo ni kwamba viongozi karibia wote wa Hamas Israeli imeshawaua. Sasa itapataje hiki kisasi ambacho ilikuwa inakitafuta? Sasa sijui kama walikumbuka au walikuwa wamesahau, lakini kuna viongozi wa Hamas ambao wapo Qatar wanafanya negotiation ya kumaliza hii vita kati ya Israeli na Hamas. Sasa Israeli wakaamua hawa ndo watu wa kwenda kuwashambulia, lakini kumbuka wako ndani ya Qatar. Qatar hii ni nchi ambayo ni rafiki wa Marekani, ikiwa inatumia silaha za Marekani ambazo tutaziona baadaye kwenye hii video. Lakini pia ndani ya hii nchi ya Qatar, hapa ndipo kuna kambi kuu ya jeshi la Marekani ambayo lipo Middle East. Yani hii ni CENTCOM Command. Hata hiki kitendo cha Qatar kuwa msuluhishi wa hii vita, yani kukubali wajumbe wa Hamas wakae nchini kwake, ni kwa sababu Marekani iliwaomba wafanye hivyo. Marekani iliomba Qatar iwe msuluhishi wa hii vita, lakini Israeli ni kama hakutaka kujua hilo, sababu walituma jeti zao za kivita, jeti kama 8, hizi ni F-15, lakini pia jeti zingine 4, hizi ni jeti za F-35, kusogea karibu na Qatar kupitia bahari ya Red Sea, na waliamua kutumia hii njia ili kuepuka kuingia kwenye anga la Saudi Arabia, sababu wakiingia kwenye anga la Saudi Arabia, hii itakuwa ni kesi nyingine. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kupitia hii njia ya kupitia Red Sea na kwenda karibu na Qatar, alafu kufyatua makombora ya masafa marefu kweli, na target yake ikiwa ni huu mkutano wa Hamas uliokuwa unafanyika ndani ya mji mkuu wa Qatar, Doha. Sasa hili shambulizi ambalo lilifanywa kwa kutumia makombora ya ballistic yale yanayofuatiliwa kutoka angani, yani air launched ballistic missile au aero ballistic missile, ambao hatujui jina lake exactly sababu Israeli wana haya mabomu ya aina nyingi sana na haya mabomu yanakuwa na kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo hatujajua ni bomu gani exactly waliotumia hapa, lakini hili ni kombora la ballistic lenye uwezo wa kusafiri masafa marefu. Sasa japokuwa haya makombora yalifanikiwa kulenga target yake, lakini viongozi wa Hamas waliokuwa kwenye huu mkutano walifanikiwa kutoroka. Ni kama kuna mtu aliwashitua hivi. Kwa hiyo hili shambulio la Israeli lilifeli kutimiza malengo yake, sababu kiongozi mkuu wa Hamas hakuuliwa kwenye hili shambulio. Sasa mi nadhani kuna sababu mbili ya kwa nini hii mission ya Israeli ilifeli. Cheki, walichelewa sana kuwapa taarifa Marekani kwamba wanataka kufanya hili shambulio, na muda waliowapa Marekani taarifa kwamba wanataka kufanya hili shambulio ulikuwa utoshi kuweza kulizuia hili shambulio lisitokee, na hiki kitu kiliwakasirisha sana Marekani. Labda matokeo yake wakaamua kuwapa taarifa Hamas kwamba hili shambulio linataka kutokea, ili kuwa funzo kwa Israeli siku nyingine wakifanya mission kama hizi kwa watu au nchi ambao ni marafiki na Marekani, ikumbuke kuwakumbusha Marekani au kuwashitua Marekani kabla hawajafanya hili shambulio.
Hebu cheki hili kombora la ballistic ambao Israeli waliweza kulifyatua kutoka kwa jeti zao za kivita. Marekani waliweza kulitrack hili kombora na waliweza kulitrack hili kombora kwa kutumia satellite zake, yani waliweza kujua trajectory ya hili kombora ikoje. Kwa hiyo moja kwa moja waliweza kujua target ya hili kombora ni wapi. Kwa hiyo ndio maana tunasema labda waliwashitua viongozi wa Hamas kwamba wanataka kuja kushambuliwa, lakini hii inaweza isiwe kweli, sababu mtoto wa huyu kiongozi wa Hamas aliuliwa kwenye hili shambulizi. Sasa sidhani kama ni kweli baba yake atakuwa alipata taarifa akashindwa kumshitua mtoto wake. Labda hii ni bahati tu iliyotokea baba kusurvive, mtoto akashindwa kusurvive. Lakini ripoti za Marekani zinasema kwamba waliweza kutrack hili kombora. Alafu Israeli wao wanasema kwamba Marekani waliwapa taarifa Qatar dakika 10 baada ya hili kombora kulenga tageti yake. Yani hili kombora tayari ilikuwa limeshapiga tageti yake, ndipo taarifa za Marekani zikatoka kwenda Qatar. Sasa kama ni kweli Marekani waliweza kutrack hili kombora, kuna kitu hakikuenda sawa, labda mahesabu yao ambao walipiga kuhusiana na speed ya hili kombora na distance ambayo hili kombora lilikuwepo yalienda vibaya sana, yani walipata majibu ambayo sio sababu hili kombora lilifika kwenye target yake kabla ya taarifa ya Marekani haijatoka. Kwa hiyo kuna kitu hakikuenda sawa hapo. Lakini pia labda kuna kitu hili kombora la Israeli liliweza kufanya, kitu ambacho kiliwezesha hili kombora kuweza kufika kwenye target yake haraka sana, muda ambao Marekani hawakutarajia kabisa. Sasa hatuwezi tukajua. Sababu ya pili kwa nini hili shambulio lilifeli ni issue nzima ya intelijensia kuwa mbovu. Okay, najua unajiuliza Max, vipi intelijensia inakuwaje mbovu wakati hawa ni Mossad tunaozungumzia hapa, na Mossad ni noma sana, sababu hawa ndo watu walioweza kumuua kiongozi mwingine wa Hamas aliyekuwa ndani ya Iran, na hawa ndio watu waliotega vilipuzi kwenye redio call za Hezbollah. Kwa hiyo ni kikosi cha ujasusi ambacho ni hatari sana duniani. Imekuwaje leo wamefeli? Sababu kuu ya Mossad kufeli ni kwa sababu wao hawakuhusika kwenye hili shambulizi. Hebu cheki, wiki moja kabla hili shambulizi kutokea, Mossad walikuwa wameandaa shambulizi la ardhini, yani walikuwa wanataka kuwaua hawa viongozi wa Hamas ambao wapo Doha, Qatar, kwa kutumia shambulizi la ardhini na sio kwa kutumia jeti za kivita. Plani yao ilikuwa ni kufanya hili shambulizi kupitia ardhini. Lakini sasa Mossad walipoambiwa kwenda kufanya hili shambulizi au kufanya hii mission waliokuwa wameiandaa walikataa na kusema kwamba kwa nini tuifanye hii mission sasa hivi wakati tunaweza kumuua kiongozi wa Hamas muda wowote ule, sehemu yoyote ile duniani. Mossad kitu alichokuwa anahofia ni mateka ambao bado anashikiliwa na Hamas. Vipi Hamas wakikasirika baada ya hiki kitendo cha kumuua kiongozi wao mkuu, wanaweza wakaua hao mateka. Kwa hiyo ndio maana Mossad waliona sio busara kwenda kumuua kiongozi wa Hamas sasa hivi. Lakini pia sababu nyingine kwa nini Mossad walikataa hii mission ni kwa sababu ana mahusiano mazuri na Qatar. Sasa sijui walishasaidiana nini, kwa hiyo hatujui. Kitu kingine ambacho kilifanya Mossad kugoma kufanya hili shambulizi ni kwa sababu hawa viongozi wa Hamas walikuwa wanakutana Doha kujadili ombi la Marekani la kusitisha vita Gaza au ceasefire. Sasa kwenye hili ombi au mpango kuna vitu Israel wanavikubali au pointi zingine wanazikubali, lakini kuna vitu vingine hawavikubali. Hivyo hivyo kwa Hamas kuna pointi zingine wanazikubali, lakini kuna pointi zingine kwenye hii plan ya Donald Trump hawaikubali kabisa. Pointi ya kwanza kwenye hii plan ya Donald Trump ni kwamba mara moja tu mateka wote ambao bado wanashikiliwa na Hamas wakiwa wamekufa au wengine ni wazima wanatakiwa waachiwe na Hamas ndani ya masaa 48. Lakini pia ndani ya hayo hayo masaa 48 Israeli na wenyewe wanatakiwa kuachia wafungwa wa Palestina ambao wapo kwenye magereza ya Israeli, ili sasa waweze kufanya mabadilishano, yani kati ya wafungwa wa Kipalestina lakini pia na hawa mateka ambao Hamas imekuwa ikiwashikilia kwa muda mrefu sasa. Na pointi ya pili ni kwamba vita haitaendelea mpaka mazungumzo yaishe, yani mazungumzo ya amani yakiisha ndipo hii vita na yenyewe itakuwa imeisha. Kwa hiyo baada tu ya ile ceasefire kufanyika inamaanisha kwamba vita haitaendelea tena. Na haya mazungumzo ya amani yatafanywa na Donald Trump mwenyewe. Sasa ni kama Donald Trump anaitaka ile tuzo ya amani kwa hamu sana, kwa hiyo ndio maana anang'ang'ania afanye haya mazungumzo mwenyewe. Pointi ya tatu kwenye plani ya Marekani ni kwamba haya majadiliano yatafocus namna gani Hamas watakavyonyang'anywa silaha. Yani baada ya ceasefire Hamas wataanza kunyang'anywa silaha. Lakini pia serikali mpya ya Gaza ambayo itatakiwa kuiongoza Gaza itaanza kutengenezwa, kwa inamaanisha kwamba serikali itakayokuja haitahusisha Hamas kabisa.
Lakini pia wale memba wa Hamas watakaobaki watapewa msamaha, yani kwa makosa waliofanya yale ya Oktoba 7 walivyoenda kuvamia Israeli, makosa yao yote yale yatasamehewa, kwa hiyo watabaki huru. Sasa baada tu ya hii serikali mpya ya Gaza kuanza kufanya kazi, majeshi ya Israeli yatatakiwa kuondoka ndani ya Gaza ili kuiacha serikali mpya ya Gaza iweze kufanya kazi yake, yani self governing. Na pointi ya mwisho ni kwamba msaada utaanza kuingia mara tu baada ya ceasefire kufanyika, yani wakiacha kushambuliana, msaada utaanza kuingia. Sasa kila mtu alikuwa ameshaanza kuonyesha utayari wa kukubali baadhi ya vipengele kwenye plan ya Donald Trump, na hii ndio sababu kwa nini viongozi wa Hamas walikuwa wanakutana Doha ili kuendeleza mjadala wa hii plan ya Donald Trump. Sasa kwa kuwa hii plan ilikuwa inahusisha moja kwa moja mateka kuachiwa, ndio maana Mossad ilikuwa inaisapoti. Lakini ni kama Netanyahu yeye anataka kila memba wa Hamas awe amekufa kabisa. Au labda alijua Hamas wanakwenda kukataa hii plan, kwa hiyo ndio maana akaamua afanye hili shambulizi ili kuwatishia Hamas kwamba wengine wakienda kufanya haya mazungumzo itabidi wakubaliane na hii plan ya Marekani, la sivyo hakuna mjadala mwingine. Kwa hiyo ndio maana Netanyahu akaamua kufanya hili shambulizi. Okay, sasa bibi Netanyahu alivyoona kwamba Mossad hawasomeki, akaamua kuifanya hii mission au hii operation kupitia Air Force ikipewa intelijensia kutoka kwa kikundi kinaitwa Shin Bet. Hiki nacho ni kikosi cha intelijensia ambacho kiko ndani ya Israeli, ni kama Mossad, lakini tofauti yake ni kwamba chenyewe kina deal na intelijensia ya ndani, yani mambo ya ndani ya Israeli. Lakini Mossad wana deal na intelijensia ambao zipo nje ya mipaka ya Israeli, yani kwenye nchi zingine. Yani ni kama Marekani walivyo na CIA alafu na FBI. FBI ina deal na mambo ya ndani, CIA ina deal na mambo ya nje. Sasa haijulikani kama intelijensia ya hawa Shin Bet ndio ilikuwa ya mchongo, lakini watu wanaamini baada ya hili shambulio Hamas walifanya press conference wakisema kwamba viongozi wao ni wazima, lakini hawakuonyesha viongozi wao, labda ni kwa sababu hawa viongozi walikuwa wamepata majeraha, ndio maana Hamas hawakuweza kuwaonyesha kwenye hii press conference yao. Ripoti zingine zinasema kwamba hawa viongozi wa Hamas walikuwa wapo kwenye chumba kingine. Sasa maamuzi ya Israeli kutumia vilipuzi vichache kwenye haya makombora yao ambao walitumia kupiga ili eneo ndio sababu kwa nini hawa viongozi hawakuweza kuuliwa. Sababu Israeli kitu alichokuwa anataka kufanya ni kupunguza madhara kwa raia. Tunajua Israeli huwa wanatumia makombora makubwa sana au vilipuzi vikubwa sana wakiwa wanafanya mashambulizi Lebanon au Gaza, yani bomu moja linakuwa na uwezo hadi wa kudondosha jengo zima. Lakini hapa ya sababu walikuwa wanataka kuishambulia nchi ya Qatar, waliona hawezi wakatumia vilipuzi vingi, sababu wangetumia vilipuzi vingi matokeo yake ni kwamba watu wengi wangekufa kwenye hili shambulizi, alafu ingekuwa ni kesi kubwa sana duniani. Sasa labda hii ndio sababu kwa nini hawa viongozi wa Hamas waliweza kusurvive hili shambulizi. Lakini mimi nadhani sasa hivi Mossad wanasema tuliwaambia mkusikia. Hizi huwa ni kazi zao na wanajua kuzifanya vizuri sana. Sasa hawa Shin Bet kusema wanaweza kuzifanya hizi kazi, ya matokeo yake ndio hiki kitu ambacho tunaona viongozi wa Hamas wameweza kusurvive. Sasa kwa kuwa viongozi wa Hamas wamesurvive hili shambulizi, watu wanaamini kwamba Israeli inaweza ikarudia kufanya hili shambulizi. Je, Qatar wana uwezo wa kulizuia hili shambulizi kweli? Sasa mi nadhani kama Israeli watakuwa wanataka kufanya hili shambulizi tena, halitakuwa shambulizi la angani, sababu hili limefeli, litakuwa ni shambulizi la ardhini ili liwe na uhakika wa kumaliza kazi. Lakini kwa kuwa mara ya kwanza walifanya shambulizi la angani, hebu tuangalie ni namna gani Qatar wanaweza kuzuia shambulizi la angani kama hili lisitokee tena. Hebu tuanze kwa kuangalia Air Force ya Qatar yenyewe ikoje. Okay, najua kuna wachambuzi wengi mtandaoni wanasema kwamba jeshi la Qatar ni jeshi dhaifu sana, lakini hawajui kitu wanachokiongea. Hebu cheki, Air Force ya Qatar inatumia jeti za F-15. Tena hizi sio zile F-15 za kawaida kama ambazo wanatumia Israeli. Hizi ni F-15QA. Hii ni F-15 mpya kabisa ikiwa na teknolojia mpya kama AESA radar, lakini pia na sensa zingine nyingi sana. Yaani hii F-15 ina sensa hata kuliko ile F-15EX ya Marekani. Kwa hiyo hii ni hatari. Alafu cheki, hii jet ya F-15 ni jet ambayo haijawahi kushindwa na adui yoyote yule duniani. Hii ni jet ambayo imefanikiwa kupata air to air kills karibia 104, kwa hiyo hii ni hatari. Sasa unaweza ukasema Max, si hata Israeli wanatumia hizi jeti za F-15. Ni kweli, lakini F-15 zao ni za miaka 20 iliyopita.
Lakini hizi za Qatar ni mpya kabisa. Kwanza, tofauti ya rada ni muhimu sana. Rada ambayo inatumia hizi F-15 za Qatar ni AESA rada, ni rada yenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa hapo unaweza ukasema Qatar wana advantage kwenye jet. Jet nyingine ambayo Qatar wanayo au wanaoperate ni jet ya Rafale, na yenyewe ikiwa ni toleo jipya kabisa, ikiwa inatumia rada ya AESA. Na hii mimi ndo naona itakuwa ni hatari zaidi kwa jeti za Israeli, sababu hii jeti ya Rafale inaweza ikabeba kombora hatari zaidi duniani la kushambulia ndege zingine. Hili ni kombora kwa jina la Meteor, ni kombora lenye range kubwa sana na likiwa na kill zone kubwa sana, yani inamaanisha kwamba kwa zile target ambazo zinaweza kumanuva ni ngumu sana kuweza kulikwepa hili kombora la Meteor, sababu linatumia injini mbili, linatumia injini ya roketi, lakini pia linatumia na injini ambayo inaweza ikatumia hewa kama injini ya jeti ya kawaida. Kwa hiyo hili kombora ni hatari sana, lina range hata kuliko yale makombora ya Marekani AMRAAM. Okay, na jeti nyingine ambayo Qatar wanayo ni jeti ya Eurofighter, na hii jeti na yenyewe ni toleo jipya ikiwa na AESA rada. Na hili toleo jipya la hii jeti hata nchi za Europe zenyewe baadhi hazina hii jeti, bado hazijaanza kuinunua, lakini kwa kuwa Qatar wana hela za kutosha tayari wameshainunua hii jeti. Sasa kwenye upande wa jeti, jeti za Israeli za generation ya 4 bado zipo nyuma sana. Bado teknolojia yao ni ile ya miaka 40, miaka 20 iliyopita. Japokuwa Israeli wenyewe wameweza kuzifanyia update mbalimbali, lakini vitu kama rada havijabadilika kabisa. Ni jeti moja Israeli ambayo itakuwa ni kitisho kikubwa sana kwa hizi jeti za Qatar, na hii jeti ni F-35. Sababu hii F-35 ni jeti ya kisasa zaidi. Hii ni jeti ya generation ya 5 ikiwa na AESA rada pamoja na vitu vingi sana ambavyo havipo kwenye hizi jeti za Qatar, kama uwezo wa stealth, yani uwezo wa kutoonekana kwenye rada kirahisi. Kwa inamaanisha kwamba hizi jeti za F-35 zinaweza zikavamia hizi jeti za Qatar kabla hata jeti za Qatar hazijaiona hii jeti. Kwa hiyo ndio maana Israeli na Qatar wakikutanisha jeti zao kwa pamoja, Israeli atatumia sana F-35 sababu hii ndio itakayomuokoa. Lakini jeti zake za miaka ya nyuma au za generation ya 4 kama F-15, lakini pia kuna F-16 hazitaweza kutoboa mbele ya hizi jeti za Qatar. Lakini F-35, ya F-35 ni kiboko. Sasa swali ambalo bado hatujalijibu ni je, Qatar watawezaje kuzuia hili shambulizi lingine la Israeli? Njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kudetect au kutambua hizi jeti za Israeli zikiwa ziko njiani kuja kufanya hili shambulio. Sasa kwa kuwa lile shambulio lililopita lilitokea kwenye Bahari Nyekundu, yani Red Sea, na liliweza kufanikiwa sababu ilikuwa ni surprise. Ili kuhakikisha kwamba hiki kitu hakitaweza kutokea tena, itabidi Qatar waweze kufanya doria kwa kutumia hizi jeti zao ambazo wanazo. Lakini tatizo ni kwamba Qatar wana hizi jeti chache, hata kama jeti zao ni za kisasa, lakini zipo kwa idadi ndogo, kwa hiyo hawawezi wakafanya hii doria masaa 24. Lakini pia kuna issue nzima ya kuoperate hizi jeti. Tunajua wakati wa amani hizi jeti huwa zimekaa zimetulia tu, hazifanyi zile doria kama ukiwa ni wakati wenye tishio kubwa. Kwa hiyo sababu ni issue nzima ya gharama, kuoperate hizi jeti kuwa angani na kurudi chini zinahitaji zifanyiwe maintenance kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana kwenye wakati wa amani hizi jeti huwa hazifanyi doria, lakini sasa hivi ya Qatar nadhani wanaweza wakafanya hii doria. Sidhani kama hii ni nchi ambao wanawaza gharama kwamba operation hizi jeti zao itakuwa inatumia hela nyingi. Sasa hii doria ambayo Qatar wanaweza kufanya na hizi jeti zao za kivita haitakuwa na ufanisi mkubwa sana, yani ufanisi wa kuweza kudetect zile ndege za Israeli na kuzishambulia kabla hazijafika kwenye target yake. Ufanisi mkubwa wa kufanya hizi doria huwa unafanywa na hizi ndege zinaitwa AWACS. Hizi ni ndege ambazo huwa zinapana rada kubwa sana na kuweza kuangalia eneo kubwa sana la nchi yako, lakini pia pamoja na mipaka yako. Kwa hiyo adui akisogeza jeti yako hapo karibu, ni rahisi sana hizi ndege kuweza kuidetect hii jeti na kuweza kutuma jeti za kivita kwenda kuishambulia au kuisindikiza irudi inapotoka, yani kuintercept. Ni kama Pakistan walivyofanya kipindi kile India walivyotuma jeti za kivita kwenda kufanya mashambulizi. Pakistan waliweza kutumia hizi ndege za AWACS kutambua jeti za India ziko wapi na kutuma jeti zao. Kwa hiyo AWACS ni ndege muhimu sana ambayo inaweza ikatumiwa kuzuia vitu kama hivi visiweze kutokea. Lakini cha ajabu ni kwamba Qatar hawana hizi ndege za AWACS. Kwa kweli sina jibu la uhakika kwa nini hawana hizi ndege za AWACS, na wakati tunajua kwamba faida hizi ndege ni kubwa sana. Alafu tunajua Qatar kabisa wana uwezo wa kununua hizi ndege sababu wana hela za kutosha kutokana na mafuta wanayouza pamoja na gesi. Kwa hiyo Issue ya hela isingekuwa ni kitu kabisa kuweza kununua hizi ndege, labda kuna kitu kingine. Okay, kuna kitu kinaitwa Qualitative Military Aid, kwa kifupi ni QME. Hii inatoka kwenye sheria ya Marekani ya mauzo ya silaha kwenye nchi za Middle East ukiitoa Israeli. Hii sheria inasema kwamba hizi nchi za Middle East zitauziwa silaha na Marekani, lakini Marekani itatakiwa kuangalia kwanza, je, hizi silaha ambazo inawaziuzia hizi nchi za Middle East zitakuwa na uwezo wa kuharibu au kupunguza faida ya jeshi la Israeli? Kwa inamaanisha kwamba kila silaha ambayo Marekani itaziuzia hizi nchi za Qatar au Saudi Arabia itatakiwa ifanye analysis kujua kwamba kweli silaha haitakuwa na uwezo wa kupunguza advantage ya jeshi la Israeli. Sasa hii ndo kwa nini Qatar hawana F-35, na mimi nadhani labda hii ndo sababu kwa nini Qatar hawajanunua hizi ndege za AWACS, sababu zinaweza kupunguza faida ya jeshi la Israeli kwenye ukanda wa Middle East. Sasa najua unajiuliza vipi kuhusu silaha za ulinzi wa anga? Tunajua hii nchi ya Qatar ni nchi ambayo inamiliki mabetri mengi kweli ya Patriot, yani hii silaha ya ulinzi wa anga ambayo inatengenezwa na Marekani. Lakini tatizo ni kwamba Patriot haina uwezo au haina range ya kushambulia hizi jeti za Israeli ambazo zinafanya mashambulizi kupitia Red Sea, sababu hizi jeti unakuta ziko mbali sana na zinarusha yale makombora ballistic ambayo na yenyewe yana range kubwa sana, yani kwa kitaalamu tunaziita standoff weapons. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Patriot haitakuwa na range ya kuweza kushambulia hizi jeti za Israeli. Lakini kitu ambacho Patriot inaweza ikafanya ni kushoot down haya makombora ambayo Israeli wanatumia kulenga target yake. Haya makombora ya ballistic ambayo yanarushwa na Israeli, Patriot inaweza ikayatungua, na ni moja ya silaha ya ulinzi wa anga ambayo iko vizuri sana kwenye swala zima la kutungua makombora ya ballistic. Kwa hiyo na sio kwamba tunasema tu Patriot inaweza kutungua haya makombora ya ballistic yanayofyatuliwa na ndege na hatuna evidence. Evidence ipo kabisa. Hili ni kombora la Urusi linaitwa Kinzhal, na lenyewe ni kombora la ballistic ambalo linaweza kufyatuliwa na ndege za kivita au jeti za kivita, hasa hii jeti ya MiG-31. Japokuwa Russia wamerebrand hili kombora kama ni kombora la hypersonic, lakini Patriot imeweza kulitungua hili kombora Ukraine na imefanya vizuri sana. Kwa hiyo hata haya makombora ya Israeli yanaweza kutunguliwa na Patriot. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiniuliza, Max, kama Patriot inaweza kutungua haya makombora, kwa nini safari hii haikuweza kutungua hili kombora? Ya, labda ni kwa sababu ya supplies. Qatar kutegemea kama Israeli watakuja kuwashambulia. Alafu kuna kitu kingine, direction. Shambulizi hili limetokea kwa direction ambayo haikutegemewa kabisa. Kwa hiyo ndio maana labda Patriot haikuweza kuliona hili kombora. Sasa nilivyokuwa na edit hii video niliona kuna sehemu nilikuwa nafanya makosa. Hii ni issue nzima ya geography. Hebu cheki. Sehemu ambapo nilikuwa naonyesha kwamba hili shambulizi limetokea ni sehemu panaitwa Arabian Sea, yani hii bahari ni bahari ya Kiarabu. Lakini ripoti zinasema kwamba hili shambulizi limefanyika kutokea Red Sea, kwa inamaanisha kwamba huku ni upande mwingine. Sasa hii inamaanisha jeti za Israeli zilitumia njia ya Red Sea na zilivyofika katikati ya Red Sea ndipo zikafyatua haya makombora ballistic. Kwa inamaanisha kwamba haya makombora yalipita juu ya Saudi Arabia na kwenda kudondoka Qatar. Sasa unaweza ukasema haya makombora sasa yameingia kwenye anga la Saudi Arabia. Hapana, haya ni makombora ballistic, huwa yanaenda hadi anga za mbali, na kombora likipita anga za mbali juu yako inamaanisha kwamba lijaingia kwenye anga lako. Kwa hiyo sheria ndio inasema hivyo. Sheria ingekuwa inasema kwamba hata kama kitu kikipita anga za mbali juu yako basi kimeingia kwenye anga lako, na maanisha kwamba hata satellite zingekuwa zinavunja sheria kuingia kwenye anga la nchi nyingine. Sasa kama ni kweli hili shambulizi lilitokea kwenye Red Sea, inamaanisha kwamba hakuna jet ya Qatar inaweza ikafika hadi huku, yani hiyo range haipo kabisa kuweza kuzuia hizi jeti za Israeli zisifanye hii mission. Kitu pekee ambacho Qatar wanaweza kufanya ni kushoot down haya makombora kwa kutumia silaha za ulinzi wa anga kama Patriot, lakini pia wana silaha nyingine ya ulinzi wa anga kwa jina la Nisam. Wanaweza wakatumia hii Nisam kushoot down haya makombora, lakini kusema kwamba watashambulia hizi jeti za Israeli ambazo zinarusha makombora kutokea Red Sea, ya hii haiwezekani. Okay, na swali la mwisho ambalo nilikuwa nataka kujibu ni kwamba je, Qatar watawezaje kujibu kuhusu hili shambulizi la Israeli? Ya, kwanza kabisa sioni kama kuna uwezekano wa Qatar kuweza kujibu hili shambulizi, yani kutuma jeti zake kwenda kufanya mashambulizi ndani ya Israeli. Japokuwa huu uwezo wanaweza kuwa nao, lakini sioni sababu ya kisiasa ambayo itawafanya waweze kujibu hili shambulizi. Sasa najua utaniuliza, Max, Huwa si ni muhimu sana nchi ikichokozwa iweze kujibu huu uchokozi ili kuhakikisha kwamba siku nyingine nchi ikitaka kufanya tena uchokozi inakumbuka kwamba hii nchi ilijibu uchokozi wangu ambao niliufanya. Kwa hiyo hii nchi inakuwa inaogopa kufanya uchokozi sababu inajua hii nchi lazima itajibu uchokozi wangu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana hizi nchi kujibu uchokozi wa nchi nyingine. Sasa kwa nini unasema kwamba Qatar inaweza isijibu hili shambulizi la Israeli? Ya, ni kweli, lakini mi naona kwamba Qatar kama itakuwa inataka kujibu hili shambulizi, inaweza ikatoa majibu hili shambulizi kwa kupitia njia nyingine. Inaweza ikaziunganisha nchi za Waarabu na zikakubaliana kwa pamoja kuacha kuuzia nchi za magharibi mafuta. Hiki ni kitu ambacho kiliwahi kutokea. Kuna kipindi hizi nchi za Waarabu zilikubali kutokuuzia mafuta Marekani na nchi zingine za magharibi. Hii ni oil embargo na ilitokea kipindi kile cha Yom Kippur War. Sasa mimi nadhani Qatar kama watakuwa na hamu sana kuweza kujibu hili shambulizi, hiki ndio kitu ambacho wanaweza kufanya, lakini sio shambulizi la direct kwa kutumia jeti zao za kivita kwenda kufanya mashambulizi ndani ya Israeli. Hii itawafanya tena Israeli waweze kujibu zaidi na mambo yote yataharibika kabisa. Kwa hiyo ndio maana nadhani hiki ndio kitu kitakachotokea. Okay, asante sana kuangalia hii video. Jina langu ni Jmax the ATG. Usisahau kuangalia video zingine za huu mgogoro wa Middle East. Nimekuachia hapo. Bye bye.